Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ametaja katika kitabu chake Alamul Muwaqqi'in baadhi ya athar ani salaf, namna walivyokuwa wema waliotangulia ni waoga katika kujibu maswali ya watu na ni waoga katika kusimamia al-qadha. Alafu tazama hali yetu sisi na hali ya wale. Naqala al-Imam Abdullah ibn Wahab Ali ibn Sirin عن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال حذيفة: لا يفتي الناس إلا أحد ثلاثة، من يعلم بما نسخ من القرآن، أو أمير لا يجد بدا، أو أحمق متكلف. قال فربما قال ابن سيرين: فلست من واحد من هذين ولا أحب أن أكون الثالث. Anasema Hudhaifa, hakika si vinginevyo wanaotoa fatwa, wanaotakana kutoa fatwa, wale ambao wanatoa fatwa siku zote ni moja kati ya watu watatu. Ima atakuwa ni mtu anayejua kile kilichofutwa kwenye Qur'an na ambacho kimethibitishwa an-nasikh wal mansukh, au atakuwa ni kiongozi ambaye kashapewa nafasi hiyo, hana namna isipokuwa hukumu baina ya watu, au atakuwa ni mtu mpumbavu anayejikalifisha kujibu asichokijua. Kisha akasema Abdullah ibn Wahab, huenda Ibn Sirin alisema kwamba mimi si katika hao wawili, si katika wanaojua an-nasikh wal mansukh, wala si katika yule kiongozi ambaye ni lazima ahukumu baina ya watu, na wala sipendi kuwa mtu watatu ambaye anajikalifisha kujibu kile ambacho hakijui. Kadhalika al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, kabla yake al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala amenukuu kutoka kwa Yahya ibn Sa'id qala qala Ibn Abbas inna kulla man yufti an-nasa fi kulli ma yas'alunahu la majnun, hakika si vinginevyo kila ambaye anawajibu watu kwenye kila swali ambalo wanamuuliza basi mtu huyo mwenda wazimu. Kadhalika al-Imam Ahmad naqala an Abdurrahman ibn Abi Layla qala adraktu 20 wa 100 min al-ansar min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma minhum rajulun yus'alu an shay'in illa wadda anna akhahu kafa. Anasema Abdurrahman ibn Abi Layla, nimewadiriki mimi masahaba 120 katika ansar walioishi na Mtume alayhi salatu wasallam Madina, lakini hutompata yeyote ambaye alikuwa akiulizwa swali isipokuwa anatamani lau mwenzake angemjibia. Inawezekana wewe ukaumia kwa sababu mmekaa sehemu moja, akaja kuulizwa mwenzio, wewe ukuulizwa. Sasa mbona aulizwa huyu kila siku? Mbona aulizwa fulani kila siku? Mbona mimi siulizwi? Kuonesha namna gani wewe haufahamu alqaulu ala Allah ni jambo shadid, kwa sababu unaweza ukaharamisha jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelihalalisha, na hasa ukiwa unazungumza pasi na misingi wala ilmu. Kadhalika Abdurrahman ibn Mahdi anasema sa'ala rajulun min ahli al-gharb Malik ibn Anas, mtu mmoja katika watu wanaotokea nchi za Maghrib alimuuliza Imam Malik an mas'ala, kuhusiana na mas'ala fulani, faqala la adri. Imam Malik akasema mimi sijui. Faqala ya Abu Abdullah taqulu la tadri, ewe Abu Abdullah Imam Malik, wewe pia unasema hujui? Qala na'am, fa abligh man wara'aka anni la adri. Akamwambia ndiyo, na kawaambia hao ambao wamekutuma huko kijijini kwenu, kawaambia kwamba Imam Malik kasema hajui. Haya, wewe katika maswali 20 unaoulizwa kila siku na mangapi unasema hujui? Kuna watu ni nadir, inawezekana akapitisha mwezi mzima na kila siku ajibu maswali, hajawahi kusema sijui, kwa sababu wana jur'a.